Na kama mnavyojua, kwa mujibu wa utaratibu, kikao cha halmashauri kuu kilitanguliwa na kikao cha kamati kuu kilichoketi katika ukumbi huu siku ya tarehe 22. Na leo ninasimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha maazimio ya kikao cha halmashauri kuu ya chama taifa. Halmashauri kuu imeazimia kwamba kipaumbele cha chama kwa sasa ni kupigania maboresho ya mfumo wa uchaguzi nchini utaohakikisha haki na kuheshimiwa kwa maamuzi na matakwa ya wananchi. Halmashauri kuu imeelekeza kwamba suala la kushiriki ama kutoshiriki katika uchaguzi mkuu 2025 lipelekwe kwa kamati ya uongozi na litaamuliwa katika wakati muafaka. Hapa ni muhimu nisisitize vizuri kwamba chama sasa cha ACT Wazalendo kimeamua kwamba kipaumbele chake kiwe ni kupigania haki na mageuzi ya mfumo wa uchaguzi nchini ili kuhakikisha kwamba kura ya kila mwananchi inaheshimiwa na sauti yake inasikika. Swali la tutashiriki ama hatutoshiriki halijapewa kipaumbele na halmashauri kuu ya chama taifa, na badala yake limeachwa kwa kamati ya uongozi liamuliwe katika wakati mwafaka. La pili, halmashauri kuu ya ACT Wazalendo imejiridhisha kwamba maridhiano yaliyoahidiwa na Rais Samia Suluhu Hassan yamesambaratika na falsafa yake ya R4 imeota mbawa. Ikumbukwe kwamba sisi ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine vyote vya upinzani na wadau wengi wa demokrasia nchini Tanzania tulimpa ushirikiano Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na ahadi yake ya kuleta mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania, ikiwemo kufanyia maboresho mfumo wa uchaguzi hapa nchini na masuala mengine mbalimbali ambayo wadau tuliyowasilisha kwake Mheshimiwa Rais. Na hivyo basi, Halmashauri Kuu inamtaka Rais Samia kujitathmini juu ya tofauti iliyopo baina ya ahadi anazotoa kwa maneno na kukosekana kwa vitendo katika kutekeleza ahadi hizo. Mheshimiwa Rais ajiulize swali muhimu: yanapojengwa mazingira ya kutoaminika kwa ahadi zake, Watanzania wamwamini nani? Hili ni swali ambalo Mheshimiwa Rais anapaswa kujiuliza, kwa sababu kwa tathmini yetu sisi ACT Wazalendo, katika zile R4 zote alizoziahidi Mheshimiwa Rais, tunaona kulikuwa hakuna utashi wa kisiasa wa kutekeleza ahadi zile, na kuna utofauti mkubwa baina ya yale ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kwa maneno na utekelezaji wake kwa vitendo. La nne, Halmashauri Kuu imeelekeza chama kifanye uchambuzi na kuandaa ripoti ya kina juu ya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu nchini vilivyofanywa na vinavyoendelea kufanywa na serikali za Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sote tutakuwa mashahidi kwamba nchi yetu hivi sasa imetawaliwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu. Kuna matukio ya utekaji, kuna matukio ya mauaji. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, chama chetu kimekusanya visa na matukio mengi ya uvunjifu wa haki za binadamu. Watu wetu waliogombea na wanachama wetu na viongozi zaidi ya 300 wamekutana na visa vya kamata kamata, kupigwa, kuumizwa wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa upande wa Zanzibar, chama kinayo ripoti ya mauaji Ya wananchi kule Zanzibar 21, ambayo baada ya uchaguzi tulitoa kwa muhtasari wake, lakini tunafahamu nani aliuawa, tunafahamu hata baadhi ya watu ambao walishiriki kwenye mambo haya ya kuratibu operation hizi. Sasa ripoti hii ya kina kuanzia uchaguzi mkuu wa 2020 na yaliyoendelea mpaka sasa, Halmashauri Kuu imeelekeza ufanyike uchambuzi wa kina na baadaye ripoti zote hizi zipelekwe kwa wadau wa demokrasia, kwa kuanzia na wadau wa ndani na wadau wa kimataifa. Na tukisema jumuiya ya kimataifa, hapa pia tunahusisha taasisi za kifedha za kimataifa na kuweka mkakati wa pamoja wa hatua za kuchukua, ikiwemo kupeleka mashtaka kwenye mahakama za kimataifa ili haki iweze kutekelezwa. La tano, Halmashauri Kuu imeelekeza kuwa chama cha ACT Wazalendo kiendeleze ushirikiano na vyama vingine makini vya upinzani na wadau wengine muhimu wa demokrasia, ikiwemo asasi za kiraia na viongozi wa dini katika kujenga vuguvugu la kitaifa la kupigania maboresho ya mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania. Na hapa nisisitize jambo moja muhimu sana. Halmashauri Kuu imeweka bayana kwamba tunafahamu kwa sababu vyama vipo katika mashindano ya kisiasa, tunafahamu ziko tofauti ndogo ndogo, lakini ni vizuri tuweke msimamo kwamba katika mazingira haya ambayo CCM inatushughulikia, vyombo vya dola vinatushughulikia, mtu yoyote kokote aliko asijidanganye kwamba ACT Wazalendo inaweza kukubali vyama vya siasa vya upinzani vilivyo makini vigawanyike kutokana na hizi tofauti ndogo ndogo. ACT Wazalendo tunaweka commitment kwamba sisi tutatazama maslahi makubwa ya taifa letu na tutashirikiana na vyama vyote makini kuhakikisha kwamba tunaishikisha adabu CCM na sauti ya wananchi kupitia sanduku la kura inaheshimiwa. Jingine, Halmashauri Kuu imeelekeza chama kiandae operation kubwa ya kulinda demokrasia nchini Tanzania itayojulikana kama Operation Linda Demokrasia. Lengo la operation hiyo ni kuhamasisha umma wa Tanzania kupigania haki zao na kutokubali kuwa wanyonge. Hivi sasa tumefikishwa pahala pabaya sana. Watu wanaiba uchaguzi, walimu, watendaji wa serikali. Miaka ya nyuma wizi wa kura ulikuwepo, lakini watu walikuwa wanafanya wizi huu kwa hofu. Unaiba, unahamishwa, unapelekwa kituo kingine cha kazi. Hivi sasa wizi wa kura umekuwa normalized. Watu wanaiba uchaguzi na wanadunda mitaani, tena wanasimulia jinsi ambavyo wamefanikisha wizi huo. Sisi tunaona hii ni dalili ya unyonge. Kwa hiyo inahitaji kuwa na vuguvugu kubwa la kuondosha unyonge. Mwizi wa kura ni lazima ajitazame kama mwizi mwingine, ajue nikiiba kura watu watanishughulikia. Na kazi hiyo ya kurejesha hali ya mapambano, kazi hiyo ya kurejesha harakati za kushughulikia wezi wa kura inahitaji vuguvugu kubwa la umma. Na Halmashauri Kuu imeelekeza tuunganishe nguvu na wadau wote kuhakikisha ACT Wazalendo inatoa uongozi pamoja na vyama vingine kwenye jambo hili. Na tunafahamu wananchi wako tayari, wanasubiri la mgambo, wanasubiri umoja wetu, wanasubiri utayari wetu sisi viongozi wao wa kisiasa kuunganisha nguvu ili uchaguzi ujao uwe huru, wa haki na wa kuaminika. Na sisi ACT Wazalendo tunasema tuko tayari. Halmashauri Kuu katika azimio la mwisho imeelekeza kuwa chama kijikite katika kupigania maboresho ya mfumo wa uchaguzi nchini, ikiwemo kufanyika kwa mabadiliko madogo ya katiba kwa maana ya minimum constitutional reform, kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi kwa upande wa Zanzibar ZEC na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano NEC, Kwa sababu tulicho nacho sasa, tume imebadilisha jina tu. Wakati fulani ofisi yangu kwa makosa iliandika barua kwenda kwa tume ya uchaguzi, lakini kwenye anwani tukasema kwenda kwa mkurugenzi tume huru, tume ya uchaguzi. Muhusika kutoka huko tume akaniambia, ndugu yangu, tumehama kutoka tume ya uchaguzi na sasa kisheria ni tume huru ya uchaguzi. Mimi nikamwambia, ndugu yangu, hamjahama, bado mpo pale pale, nyinyi ni tume ya uchaguzi. Kwa sababu uhuru wa tume ya uchaguzi sio kwa sababu ya jina, kwamba unatoka kwenye tume ya uchaguzi kwenda kwenye tume huru ya uchaguzi. Kwa sababu tume tulionayo sasa kule Zanzibar, mkurugenzi wa uchaguzi ni nani? Ndugu Faina, yule yule aliyesimamia uchaguzi mkuu wa Zanzibar uliosababisha mauaji makubwa ya wananchi wasio na hatia, eti hivi sasa ndio yupo katika tume. Katika tume ya Jamhuri ya Muungano, wajumbe wale wale ambao wapo kwenye tume hiyo kabla ya sheria hii mpya, sheria hii inasema inawapa uhuru waendelee mpaka muda wao utapofika. Sasa hapo una tume huru ya uchaguzi? Hapo hakuna tume, ni maneno tu, ni kubadilisha jina tu. Sasa halmashauri kuu imeelekeza tuanzishe mapambano ya kupigania tume huru za uchaguzi kwa pande zote mbili. Lakini jingine, na hili ni muhimu sana kwa Zanzibar, halmashauri kuu imeelekeza tuwe na mapambano makubwa na makali ya kupinga kwa nguvu zote kura ya mapema kwa upande wa Zanzibar. Na katika hitimisho, wanachama na viongozi kwenye ngazi zote wanaelekezwa kujiandaa kwa ajili ya mapambano ya kuilinda na kuitetea demokrasia nchini Tanzania ili kura ya kila mwananchi iweze kuwa na thamani. Muda wa kubembeleza mageuzi umekwisha. Sasa ni muda wa mapambano. Aluta continua, mapambano yanaendelea.